Karibu ndugu mtazamaji wa P-HAKI TV. Leo tena basi tuko na Mwalimu Deo Muhumbira ambaye anaishi hapa Kitunda eneo la Relini. Mwalimu Deo Muhumbira ni mtunzi wa nyimbo za Injili, lakini zinaitwa nyimbo za Injili kwa sababu ni mazoea tu, lakini hasa tunasema ni muziki mtakatifu. Karibu sana katika kipindi hiki Mwalimu Deo.
Asante sana.
Mwalimu Deo, tungependa kujua leo tunajadili kuhusu namna ya uimbaji bora. Mara nyingi kumekuwa na kelele nyingi sana katika uimbaji. Wengi wanasema kwamba uimbaji mzuri ni ule wa kuika sana, uimbaji mzuri ni ule wa kutoa yale masauti mazito, wanaita wenyewe vocal. Wengine wanasema ni natural. Mwalimu Deo, tuambie namna ya uimbaji bora ni upi? Yaani ili mtu aimbe vizuri au kwaya au kikundi kionekane kinaimba vizuri, kinatakiwa kiimbeje? Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Naomba kwanza turudi nyuma. Turudi nyuma. Kwa nini watu wanaimba? Hilo ndio swali ambalo lazima tujiulize. Tunaimba ili kupeleka ujumbe fulani, kutafuta namna bora na nzuri zaidi yenye kuvutia zaidi ya kupeleka ujumbe. Tunaposema Bwana utuhurumie, ni nzuri kabisa, ujumbe unaeleweka, lakini tunapoimba ni kwamba tunautengenezea nakshi, tunatengeneza namna bora zaidi ya kupeleka ule ujumbe. Sasa, namna bora ya kuimba, kwanza mtu mmoja mmoja, ni namna ile ambayo haiathiri matamshi ya maneno, kwa sababu ujumbe ule ambao unapelekwa katika wimbo ndio wimbo wenyewe, ndio unaobeba wimbo wenyewe. Sauti yako na uzuri wa sauti yako safi kabisa ni kitu kizuri sana, lakini sauti yako na uzuri wake wa sauti ukizuia ule usikivu na matamshi sahihi ya maneno, basi tayari wewe unahesabika kwamba ulikuwa unapiga kelele tu. Kwa hiyo sasa na tunakuja uimbaji mzuri ni namna gani? Tukianzia kwa mwimbaji mmoja mmoja, ni huo ambao hauathiri kwa namna yoyote matamshi sahihi ya maneno kadiri ya lugha husika.
Asante mwalimu. Labda unapozungumzia utamshi sahihi wa lugha, kuna mwingine alitamani ajue zaidi hapo. Maanake mara nyingi kuna ubishani mkubwa sana katika hili. Tuweke wazi kidogo katika namna sahihi ili basi mtazamaji aweze kufahamu zaidi kiundani nini ambacho nataka kumwambia. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Sasa hivi tunazungumza Kiswahili tuseme. Okay. Nani hii taratibu za uimbaji hasa hasa katika matamshi ya maneno zinazingatia vile vile taratibu za lugha husika. Maana yake ni kwamba kama wewe bado hujaweza kutamka vizuri maneno wakati unazungumza tu kawaida, bado hujawa tayari, hujapata sifa ya kuimba. Kuimba unaweza, haina neno, hatuna shaka na hilo, isipokuwa sasa sifa ya uimbaji bado hujaipata. Kwa hiyo mwimbaji anapaswa, hata ukimsikia namna anavyotamka maneno, unaona kabisa kwamba anaheshimu ile lugha fulani. Unajua kabisa huyu yuko katika njia nzuri ya kuwa mwimbaji. Uimbaji, watu wengi wanahangaikia sana sauti nzuri, lakini nakuambia sauti nzuri inakuja yenyewe. Haihitaji ufanye juhudi yoyote ya ziada. Kuna maandalizi ambayo wataalamu wa uimbaji huwa wanatufundisha. Kwa sababu watu wengi wana dhana potofu kwamba uimbaji ni hapa mdomoni tu au labda kuanzia hapa kooni tu, kitu ambacho si kweli. Unapoimba mwili mzima unatumika. Kwa hiyo hata namna ulivyosimama, namna ulivyokaa inaathiri uzuri wa uimbaji wako. Kwa hiyo uimbaji sio tu kile kitendo cha kuimba. Uimbaji ni ile taratibu nzima ya kutengeneza mwili wako, kuandaa Hadi ule muda ambapo utaanza kutoa sauti. Na wengi wanafikiria ni swala dogo, si swala dogo. Linakuja kuwa gumu zaidi tunapokuwa na kwaya, kwa sababu kwaya ni mwimbaji zaidi ya mmoja. Mimi na wewe tukiimba pamoja, uimbaji wangu mzuri na uimbaji wako mzuri hawezi kufanana. Kwa hiyo tukiamua kila mtu amuonyeshe mwenzie mabavu ya uimbaji wake mzuri, tayari hatujaimba kama kwaya.
Sawa.
Lakini mimi nikatumia uimbaji wangu mzuri kusikiliza uimbaji wako mzuri, na wewe ukatumia uimbaji wako mzuri kusikiliza uimbaji wangu mzuri, na sisi tukatafuta namna ya kuchanganya uzuri wa uimbaji wetu ili uwe kitu kimoja. Sasa hapo ndipo tunapotengeneza uimbaji mzuri katika kwaya. Sasa umekuwa ukizungumzia habari ya sauti sijui zinatengenezwaje na nini. Siku zote ni kweli hauwezi ukatumia 100% kabisa ile sauti yako halisi. Kuna namna ambavyo utaelekezwa ya kutengeneza sauti.
Hapo mwalimu, naomba nikuache, kuna namna ambavyo utatengeneza, utarekebisha ya kutengeneza sauti. Nadhani sasa hapa ni patamu zaidi ambapo wengi wanatamani kupajua. Sasa mwalimu, tuambie ni hipi hiyo?
Safi. Siku zote sheria namba 1 katika kutengeneza uimbaji ni kwamba ni lazima uanzie kwenye sauti yako ya asili siku zote. Kwa hiyo ile sauti yako ya asili ndipo utakapoelekezwa sasa ufanye nini ili uweze kutamka. Na bahati nzuri hizo namna ni iko pote pote duniani, kwa sababu uimbaji ni ule ule. Unaposema a ni a kote kote. Bahati nzuri lugha yetu ina matamshi matano tu ya irabu: a, e, i, o na u. Lakini kwenye lugha za wenzetu utakuta a ina namna zaidi ya moja, e ina zaidi ya namna moja na kadhalika. Lakini sisi tumebarikiwa, hakuna namna zaidi ya moja katika irabu moja. Kwa hiyo sisi tuna urahisi, tunajua kabisa a inasimama wapi. Kwa mfano tunasema a inatengenezwa hapa juu kidogo ya kidevu, E ni pembeni ya mdomo, E ina sound juu kwenye utosi, O ni kwenye mdomo na mdomo unatengenezwa unakuwa round. O na U havitofautiani sana, isipokuwa U inabana zaidi mdomo. Ngoja sasa nikuchekeshe kitu. Huwezi ukawa na nguvu ile ile ya sauti unaposema A na unaposema U, kwa sababu U inabana mdomo, A inaachia mdomo. Kwa hiyo A itakuwa na sauti kubwa zaidi kuliko U. Lakini kichekesho utakuta mtu anaimba U alafu anatamani sauti itoke kubwa kama alivyosema A.
Mwisho wa siku anaimba o.
Exactly. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Halafu kuna mambo mengine madogo madogo ya kuzingatia. Lakini kwa taarifa ni kwamba wakati wote unapoimba ni lazima uwe unafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Somo la kwanza katika uimbaji huwa tunafundishwa kusikiliza. Ili uweze kuimba vizuri na kutoa sauti yako vizuri, ni lazima ujue kusikiliza. Na leo nitapenda nizungumzie kusikiliza tu kuna kwendaje.
Sawa, leo mwalimu anazungumzia kusikiliza kuna kwendaje. Basi kwa makini kumsikiliza mwalimu Deo akielezea kuhusu kusikiliza kuna kwendaje. Karibu.
Asante sana. Tunapozungumza kusikiliza, swali linakuja kwamba unasikiliza nini au unasikiliza nani? Kitu cha kwanza ambacho mwimbaji kabla hajaimba anachopaswa kusikiliza ni tuni sahihi ya wimbo ambao atakuja kuanza kuuimba. Tuseme labda anapewa tuni na kinanda.
Kwa kinanda kinapiga, swali linakuja, kinanda kikimaliza kutune kinaendelea kupiga au kinanyamaza? Kama kinaendelea kupiga, maana yake yule mwimbaji ataendelea kukisikiliza mpaka kitakaponyamaza. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kusikiliza ni tuni sahihi ya wimbo, na utaendelea kuisikiliza hii wakati wote. Baada ya hapo kuna swala la pili la kusikiliza. Kitu cha pili cha kusikiliza ni mwimbaji anapaswa ajisikilize yeye mwenyewe.
Labda hapo mwalimu tuambie inakuwaje hapo mwimbaji kujisikiliza?
Safi kabisa. Nadhani sijui kama watu wamekutana na hii kesi kwamba mtu anaimba sahihi lakini halingani na wenzake kwa sababu yeye yuko kwenye pichi nyingine. Kwa mfano tuseme Bwana utuhurumie, lakini yeye anaimba Bwana utuhuru, ni kitu hicho hicho, lakini yuko katika hali tofauti, lakini yeye hasikii kwamba anaimba tofauti na wenzake. Hiyo inatokana na kwamba alipokuwa anaimba, anapoimba hajisikilizi yeye. Kwa hiyo tunaposema unapoimba lazima ujisikilize, kile unachokiimba, ile sauti unayotoa ni lazima wakati wote uisikie, uisikilize, uitafute na uisikie. Kwa hiyo kama utaimba tangu mwanzo wa wimbo mpaka mwisho wa wimbo, maana yake unatakiwa usikilize tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hicho maana yake kitu cha pili kimeongezeka. Unasikiliza tuni, kinanda kinapiga tangu mwanzo hadi mwisho, na wewe unaimba tangu mwanzo hadi mwisho. Maana yake kuna vitu viwili unapaswa uvisikilize tangu mwanzo mpaka mwisho bila kuacha.
Sawa.
Ukiacha ndio unasikia mtu anasema amehama kii. Sasa watu hawajui, lakini ndio hivyo, unapotea, unakwenda mahali ambapo sipo. Hilo ni jambo la pili. La tatu la kusikiliza ni kusikilizana ninyi kwa ninyi, ya kwako na ikiwezekana aliye mbele yako na aliye nyuma yako. Wakati huo hujaacha kusikiliza tuni ile kinanda kinachopiga tangu mwanzo mpaka mwisho, na wakati huo hujaacha kujisikiliza mwenyewe tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unawasikiliza wenzako. Kwa nini tunawasikiliza wenzetu? Tunaposikiliza wenzetu sio tunasikiliza ili tuwatafute amekosea wapi. Mara nyingi watu wengi anajua kosa mwenzake anapolifanya, wanatafuta makosa.
Wanatafuta makosa.
No, tunapoimba na wenzetu tunatafuta mambo tofauti. La kwanza, huyu jamaa sauti yake ina nguvu kuliko ya kwangu, au ya kwangu ina nguvu kuliko ya kwake. Kama ni hivyo, kama mimi nimemzidi, nishuke kiasi gani ili tufikiane mahali fulani ambapo tutalingana? Au ya kwake iko juu zaidi, mimi ya kwangu iko chini, mimi nipande kiasi gani ili tukutane? Wakati huo unapofanya mahesabu hayo, bado unaendelea kuimba, hujaacha kuimba. Ndio kitu ambacho ni lazima watu waone kwamba mwimbaji, hasa mwimbaji anayeimba kwenye kwaya, anasikiliza na wenzake. Halafu zaidi ya yote sasa, la mwisho kubwa kuliko yote sasa, umeshafuzu kusikiliza tune, umeshafuzu kujisikiliza mwenyewe na unaendelea vizuri, na umefuzu kuwasikiliza wenzako waliokuzunguka. Kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho wakati wote unapaswa kukisikiliza. Wakati wote sauti inayoitwa soprano, huwa tunaita kimtaani mtaani tunaita sauti ya kwanza. Ni lazima wakati wote unapoimba, kama wewe sio sauti ya kwanza, ni lazima uisikie. Hata kama kuna sauti ya kwanza mmoja na nyinyi mko 100, ni lazima yule mumsikie, kwa sababu ile ndio sauti ya mbele, na ndio maana imeitwa sauti ya kwanza. Mara nyingi sauti ya kwanza ndio inayobeba kitu kinaitwa melody, kwa Kiswahili tunaita ghani. Ile wimbo tunapojifunza nyimbo, labda kwa mfano waamini wote tunapojifunza wimbo tunajifunza sauti ya kwanza. Kwa mfano tunaimba, E Baba twaleta zawadi zetu, E Baba twaomba uzipoke. Ile ni sauti ya kwanza. Kwa hiyo tunajifunza wote. Sasa ile ni sauti ambayo ina kipaumbele kikubwa sana. Lazima watu wengine, waimbaji wengine wa sauti hizi nyingine, wakati wote Waisikie ile sauti, lazima waisikie soprano wakati wote.
Asante Mwalimu Deo. Mtazamaji, ni mfululizo wa vipindi. Kipindi ni uchambuzi wa tungo za Injili, lakini hapa tunazungumzia namna ya uimbaji, lakini pia ni series ni mwendelezo wa uchambuzi wa namna ya kuimba. Leo Mwalimu Deo amezungumzia kuhusu kusikiliza, lakini bado tuna mambo matamu yanaendelea. Je, Mwalimu Deo, mbali na kusikiliza, kuna kitu fulani kwamba mtu anaimba yani do kama so, kwa mfano baada do re mi fa sol la ti do, mtu do re mi fa sol la ti do. Mwalimu, huu ni ulemavu si, yani ni nini?
Sio ulemavu, nimekutana na matatizo haya na sio mtu mmoja wala sio wawili, na tumefanikiwa kabisa kuyatatua. Tatizo kubwa ni kwamba yule alikuwa nadhani kuimba unatumia mdomo tu, kumbe kuimba kunaanzia kwenye masikio. Ndio maana nilisema pindi utakapoacha kujisikiliza mwenyewe, hapo hapo lazima utafanya makosa kama hayo,
Asante. Pindi utakapoacha kujisikiliza mwenyewe hapo hapo.
utayafanya hayo makosa.
Asante mwalimu. Studioni mimi Matias Tadei Kunambi, ni mfululizo mwendelezo wa vipindi hivi vya uchambuzi wa tungo za Injili, lakini hapa tunazungumzia namna ya uimbaji bora. Basi kutoka studio mimi Matias Tadei Kunambi, pamoja nami ni
Deo Mhumbira.
asante sana.